Chama cha Mapinduzi kinamtambulisha ndugu Rahma Emmanuel Fidel kuwa mteule wake kwa nafasi ya makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Misungwi. Barua hii imewasilishwa na ndugu Mwita Nyalukululu Nyaingi, katibu wa CCM wilaya ya Misungwi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Dumu chama tawala.
Mheshimiwa wajumbe, kwa kuwa hatujapokea barua nyingine kutoka kwenye chama cha siasa, niombe mwongozo wenu. Tutapiga kura za karatasi au tunathibitisha jina kwa kusema ndio au hapana?
Tunathibitisha.
Waheshimiwa wajumbe, wanaosema jina hilo ndio waseme ndio.
Ndio.
Wanaosema hapana waseme hapana.
Tumefanya uchaguzi kwa mujibu wa taratibu, na bahati nzuri uchaguzi huu ni wa huru na wa haki. Wagombea tulikuwa wawili, mfano kwenye kamati ya huduma za jamii nilikuwa mimi Joel Japhet Dogani, nilikuwa na ndugu Maila Maguha. Wajumbe tulikuwa zaidi ya 16, kamati yangu na mimi nilipata kura 11 na yeye amepata kura 5. Kwa hali hiyo bado uchaguzi ulikuwa wa huru na wa wazi. Kwa hiyo haki imetendeka. Bahati nzuri afisa utumishi alikuwepo kwa niaba ya mwanasheria kwa ajili ya kuthibitisha na kuona. Kwa hiyo hapana shaka, nina imani uchaguzi uko huru na haki. Na mimi niombe tu waandishi wa habari, zingine hizi ni propaganda tu. Unajua mtu wenye matunda mengi huwa hauachi kupondwa nini? Kwa watu watatupa madongo kwenye halmashauri ya wilaya Misungwi, lakini sisi madiwani tuko imara na tutaendelea kusimamia utekelezaji wa ilani ya CCM mpaka mwisho wa madaraka yetu.
Tunaona katika safu ya meza kuu yupo mwanamama ambaye ni makamu mwenyekiti. Unamzungumziaje ukiwa kama diwani? Wanawake wanaweza?
Makamu mwenyekiti ni mama, lakini ni kuombe waandishi wa habari kwamba mama ambaye ni makamu mwenyekiti ni diwani wa kata Buremeji, ni mwanamke, anaweza kujisimamia na anaweza kusimamia baraza la madiwani. Mwenyekiti wa halmashauri anapokuwa hayupo, bado anaongoza vikao kama kawaida, na bado anamwakilisha mwenyekiti wa halmashauri kwenye vikao mbalimbali vinavyojitokeza vya mkoa, pengine mkoani na sehemu zingine wanazoalikwa mwenyekiti wa halmashauri. Kwa hiyo mimi nina imani bado mwanadada dada yetu anaweza, hakuna sehemu yoyote ambayo hawezi, na amefanya kazi leo awamu ya 5. Kwa hiyo sisi tunasema Mungu aendelee kumlinda na aendelee kugombea kwenye jimbo lake, kwa sababu yeye ni diwani wa kata na si wa viti maalum. Kwa hiyo wanawake wanaweza, kama Mheshimiwa Rais ameweza na makamu mwenyekiti wa halmashauri yetu anaweza. Sisi tunaye, tunachapa kazi, hana majungu, ana imani, mwadilifu sana na hana masengenyo na mtu. Akiona kuna shida yeye hana mbambamba, anakueleza pale pale. Kwa hiyo mimi nashukuru makamu ni mzuri, tutaendelea kuchapa naye kazi.
Nimezungumzia upande wa jana kupiga kura kumpata makamu mwenyekiti ulikuwa wa haki na taratibu za kisheria zilikuwepo, za taratibu zetu za chama ndivyo vilivyokuwa. Tukaelezwa, tukapiga kura bila wasiwasi, bila hata shindikizo lolote. Wale ambao wameandika taarifa za ovyo ovyo tunasema kwamba hawa wamechelewa, sivyo. Misungwi tumetulia, hatuna wasiwasi. Hata leo nyinyi waandishi wa habari mmeshuhudia, tumempa namba zote, kura zote, na wenye viti wa kamati tumewapikia kura bila hata kinyongo wala hata nini. Hata wao wameshuhudia kwamba ndivyo demokrasi ilivyo. Makamu mwenyekiti ndio maana tumempa tena ili amalizie mugwe wake, yuko vizuri, tungemutoa. Na sisi tuko watu wazima kama mimi nimeshamzidi hata miaka, ni mwanangu. Kwa nini anipelekeshe kama anafanya kazi ovyo ovyo? Hata kwenye baraza nimesema ambaye hakufanya vizuri mkuu wa idara nimesema kwamba afai. Mimi sina oga, siteti mtu. Ndio maana niko ukweli kabisa, sipindishi jambo, kunikosea naambia mchania hapo hapo tunamalizana.
Tutashirikiana sana kwa umoja. Hatuna haja ya kuoneshana kwamba huyu ni nani, lakini jambo letu ni kuijenga wilaya yetu. Hii ndio Misungwi yetu. Na mimi niwaombe tu waheshimiwa madiwani, kwa ushirikiano wenu na umoja, naomba muongeze nguvu za kuweka ushirikiano. Tofauti zetu tusije tukaziweka katika kumalizia hichi kipindi. Ni kifupi mno, tumetoka mbali. Nimeona leo mko pamoja na niwashukuru sana, mmeendelea kuwa waaminifu na mmeendelea kusema kweli.
Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini tunaenda kuboresha daftari la wapiga kura la kudumu, si ndivyo ndugu zangu? Ratiba imeshatoka tayari. Mheshimiwa Waziri Mkuu alizindua zoezi la uboreshaji daftari la kudumu pale Kigoma.
Lakini nchi nzima tumeshapata ratiba. Sisi Misungwi tunatarajia kuanza uboreshaji wa daftari tarehe 21 Agosti na zoezi litakuwa la siku 7. Ninawaomba sana waheshimiwa na wataalamu, wakati wa kuelimisha ukifika na kuwahamasisha wananchi kwenda kujiandikisha, tufanye hivyo, kwa sababu kama hatutahamasisha wananchi hawatojiandikisha. Tafsiri yake hata wapiga kura unaowazungumza hapa utashangaa siku hiyo hawapo katika kukuwekea ile alama ambayo unatamani iwekwe, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo tunatarajia mwezi Agosti ambao tunaanza kesho, sio tarehe 1, lakini sisi ni tarehe 21, na mtaona timu itaanza kupita kutoa hamasa na elimu, lakini haizuii sisi viongozi kuhamasisha wananchi wetu katika maeneo yetu kwamba wakajiandikishe. Lakini tunafahamu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Daftari hilo nalozungumza linaenda kupiga kura tatu: diwani, mbunge na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pamoja na hilo, tukawakumbushe wananchi wetu, pamoja na kujisajili katika daftari la kudumu la wapiga kura, wahakikishe wanaenda kujiorodhesha katika orodha ya wakazi. Umeelewa hapo eh? Tunaelewana eh? Wakajiandikisha. Na hatuna shaka sisi mwenyekiti wa CCM. Tunazima zote,